Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, habari za wakati huu, habari za leo. Nikukaribishe katika kipindi chetu kipya kabisa, kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kupitia Al Fatah TV Online, kipindi ambacho kinajulikana kwa jina la Sayansi ya Quran. Mimi ni Khairat Haji, na katika kipindi hiki muongozaji ama atakayekuwa anatuletea chambuzi katika kipindi chetu cha Sayansi ya Quran si mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Sabas Al-Kubra. Wengi tunamfahamu na wengi tunajua mambo yake anayoyafanya ya kuisaidia jamii, lakini nikujuze kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra, kwa ambao hamfahamu lakini sidhani kama wapo, yeye ni mtaalamu mbobezi katika sayansi hii ya Quran. Na katika sayansi ya Quran kama tunavyojua kuna mambo mengi, kuna mambo ya dua, kuna mambo ya tiba na mambo mengine. Lakini pia Sheikh Sabas Al-Kubra yeye ni mtaalamu daktari kabisa wa mambo ya kibiolojia, lakini pia tiba hizi mbadala, lakini pia katika masuala ya uombeaji dua. Sheikh Sabas, karibu sana sana katika studio za Al Fatah.
Naam, naam. Asante sana, asante sana.
Tunashukuru sana kuwa nawe na tumepata fahari mtazamaji wa Al Fatah TV Online, manake Sheikh Sabas wa kupatikana tu kwamba ukimtaka unampata, lakini tumepata kujitahidi mpaka ukafika. Tunashukuru sana.
Asante sana, shukuru sana pia.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama nilivyokuambia, kipindi ni Sayansi ya Quran na tuko na mtaalamu wa masuala hayo. Basi kaa tayari kujifunza mengi, lakini pia kujua mengi kutoka kwake. Sheikh Sabas, karibu sana.
Naam, naam. Asante sana.
Kama tulivyozungumza, tutaogelea katika elimu hii ya Quran, katika dua, katika tiba, lakini kwa kuanzia mimi ninavyofahamu kila kitu kinatakiwa kiwe na taaluma yake.
Naam. Naam. Mhm.
Kila kitu huwezi ukakifanya tu mpaka uwe unakijua, umekisomea ndo unaweza kukifanya vizuri.
Hakika.
Natamani kufahamu kutoka kwako, unahisi kuna umuhimu gani wa mtu kuwa na taaluma katika uombaji dua?
Asante sana. Awali yote, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi adhimu kabisa katika TV hii bora ya Al Fatah, mimi niendelee kupitia swali ambalo nimeulizwa hapa na ukhti. Hakika nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillah, alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur wallahu alladhi kawwara layla ala an-nahar Allahu akbar, Allahu akbar, nuru ala nur. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtar wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nur wa ala alihi atharina minan nar wa ashabihi Abi Bakr thumma Umar, amma ba'd. Ama hakika mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba niende moja kwa moja katika swali ambalo nimeulizwa hapa. Anwani ya kipindi kama alivyoitanguliza kusema ni sayansi ya Qur'an. So unaposikia sayansi ya Qur'ani, maana yake unazungumza Qur'ani ni muhita. Muhita ni kitu ambacho kimezunguka vitu vyote. Unapoizungumza Qur'ani, ndani yake kuna kila kitu. Ndio maana yako maneno ya Dr. Muhammad Hani Mar'i katika kitabu chake cha Tibul Badil amesikika akisema Al-Qur'anul Karim hiya al-mu'jizatul baqiya. Akasema Al-Qur'anul Karim hiya al-mu'jizatul baqiya ala marri dhuhuri wal azmina la tataghayyaru bitaghayyuri zamani wala makan. Akasema kwamba Qur'ani hii, Al-Qur'anu Al-Karim, hii Qur'ani tukufu, hiya al-mu'jizatu al-baqiya, ni muujiza ambao Mungu ameuacha uendelee kubaki katika ulimwengu. Tena ala mari dhuhuri wal azmina, akasema zitapita dahari na dahari, zama na zama. Sasa hii Qur'ani hii ambayo iliachwa na Mungu ikiwa ni muujiza, Akasema la tataghayyaru bitaghayyuri zamani wala makani. Maajabu yake pia haina tabia ya kubadilika kwa namna yoyote itakavyobadilika muda. Mfano, leo tupo karne ya 21, Qur'ani ilishuka karne ya 7, leo karne ya 21. Haitokei siku ikaonekana kwamba kuna haja sasa Qur'ani itengenezwe kisasa, yani iendane na wakati ambao tuko nao. Viko vitabu vya wenzetu, kuna agano jipya, yani kuna agano la kale na kuna agano jipya. Jipya maana yake ni ishara kwamba walihisi jopo la wao, wakaona kwamba kuna vitu haviendani na wakati uliokuwa nao, pakaja na fikra ya kuwa na agano jipya.
Na wakati uliopo. Naam.
Lakini Qur'an mahama taghayyur zaman au makan, kwa namna yote ambako muda utabadilika, inabaki kuwa iko vile vile ilivyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo muda wala zama, Qur'an itabaki hapo hapo. Lakini kutokana pia na sehemu, Qur'an hii itabaki la tatagharu bitaghayyuri makan. Sehemu, mfano wewe uko Tanzania, uko Zanzibar, imetokezea umeenda China, so huwezi kuipata Qur'ani inasoma Kichina China, kwamba kwa sababu ni China hapa. Mchina akisoma Qur'an itamlazimu aisome vile ilivyoshushwa.
Naam.
So tutapishana kwenye tafsiri tu, yeye atatafsiri shi sho sho wanavyojua kwa lugha zao, lakini hii ni tafsiri. Akileta matni atalazimika ailete vile vile ilivyoachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndio sehemu ya kwanza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni taarif. Taarif maana yake ni introduction ya hichi ambacho tunakiendea sayansi ya Qur'ani, kitu ambacho kimezunguka kila kitu. Na Daktari huyo Muhammad Hani Mar'i akasema fihi, ndio sehemu naitaka mimi hapa, khairu kullu fi dini wa dunya, khairu kullu au kulli fi dini wa dunya, kwamba ndani ya hii Qur'ani Mungu ameweka kheri zote za dini na dunia. So ukisikia kheri ya dini, maana Qur'an ni muwajah ila alkhairati wa ila madhalika, yani Qur'ani inaweza kukuongoza kunako mambo ya kheri, mtu ufanye nini ili ufikie sehemu ya kuishi katika maisha maridhiwa ambayo ameridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini ukisikia kheri ya dunia, kheri ya dunia maana yake ni umu, yani inaamu, inazunguka kila kilichoko duniani katika misingi ya kheri ya kuishi vizuri, basi Qur'ani imezunguka. Miongoni mwa hicho tukasema ukisikia khairu fi dini wa dunia, kheri ya dunia ni kuwa na afya nzuri.
Naam.
Ukiwa na afya nzuri wewe una kheri ya dunia. Naona eh?
Naam.
Ndio maana mtu mmoja akasema, Dr. Dhahaki yeye akasema, yani ma an'ama Allahu ala abdihi yani bi ni'matin awfa min al-afiya fakul man ufiya fi jismi fahuwa fi 'ishatin radiya. Akasema Dr. Dhahaki kwamba Mungu hajampa neema mtu yoyote, neema iliyokuwa kubwa zaidi ya afya, na kila aliyepewa neema ya afya fahuwa fi 'ishatin radiya, amepewa nafasi ya kufananishwa kama mtu yupo kwenye maisha ya maridhawa, maisha kama vile ya janna.
Afya.
Manake afya ndio kila kitu, inakufanya wewe ufanye chochote.
Kila kitu.
Kwa hiyo ukisema kheri ya dunia, hapa afya inaingia. Lakini kheri ya dunia hapa tunasema uzuri wa maisha, fedha, mtu kupata fedha, kuishi vizuri, kupata riziki, hapa inaingia.
Naam.
Kila kitu tunasema kimo ndani ya Qur'an. Ndio maana tukasema sayansi ya Qur'ani ni kipindi ambacho mtu asije akashangaa siku moja tukasema leo tutazungumzia masala ya afya ndani ya sayansi ya Qur'an, leo tutazungumzia masala ya geology ndani ya Qur'an, sababu Qur'an ndani kuna fani mbalimbali humo ndani, unaona.
Kila kitu. Naam.
Lakini leo kutokana na swali lako umeniuliza, na mimi nasema kwamba twende hapo sasa tuangalie hii Qur'ani katika masala ya swali ambayo umeuliza, kuna umuhimu wowote wa taaluma katika uombaji labda wa dua na wana, kwa sababu ndani ya Qur'ani pia tumepata mwongozo wa namna gani mtu aweze kuomba dua, kwa sababu sayansi hii ina vitu vingi. Nataka leo mimi niongelee hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mtu aweze kunielewa vizuri, na nadhani tuko pamoja hapo.
Naam. Naam. Tuko sawa.
Asante sana. So umuhimu wa taaluma ni mkubwa sana, kwa sababu yani foundation au msingi wa kitu ni ilmu qabla al-fi'l wa ilmu qabla al-amali.
Naam.
Tumetakiwa sana kuwa tunapata elimu kabla ya kufanya kitu.
au kabla ya kusema kitu.
Kitu chochote. Sasa.
So anayefanya kitu kwa ilmu anafanya kitu kwa matokeo mazuri sana, na kwa sababu anakuwa na taaluma, na taaluma yahdi ila al-isaba, inampeleka inamuongoza kwenda kupatia. Anayefanya kitu bighairi ilmi, bila ilmu, basi hii kitu inampelekea katika kwenda kupata madhara,
Kwa sababu hajui anachokifanya.
ajua anachokifanya. Twende vizuri hapo, na utaona tunakubaliana na maneno wanasema, idha kunta dha ilmi, idha kunta dha fi'li walam takun alima fa anta kadhi rijli wa laysa lahu annala.
Ndio.
Yani mtu ambaye anayefanya matendo bila ya elimu, idha kunta dha fi'lin walam takun alima, yani kama wewe utakuwa unafanya matendo mengi unatenda, lakini hauna elimu ya hilo tendo au ya hayo matendo, fa anta kadhi rijli wa laysa lahu nal, wewe unafananishwa na mtu ambaye anao mguu lakini hana kiatu, anatembea peku peku.
Peku.
Unajua madhara yake? Utakanyaga misumari, unaona eh? Utakanyaga vigae, unaweza kaumia.
Ndio.
Kwa hivyo kutembea bila peku, mtu ambaye anazungumza, anayefanya mambo bila elimu, ana hatari, anaweza kuumia yeye au hata akaumiza wengine.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona? Bila shaka tunaenda vizuri hapo, na natafuta hapo kuweza kuweka sawa sawa kwenye swali lako umuhimu wa elimu kwanza, ili tuende vizuri.
Naam, naam. Wa elimu.
So utaona kitu gani ujifunza hapa, kwamba kumbe kupitia elimu ni kitu muhimu sana, itangulie mtu ajue chochote kinachotakiwa mtu afanye.
Naam.
Kuna mtu kuwa na elimu alafu asifanyie kazi, alafu kuna mtu kufanyia kazi kitu bila kuwa na elimu.
Na elimu.
Sasa huyu wa pili ndio tukasema idha kunta dha ilmin walam takun alima, idha kunta dha ilmin walam takun amila fa anta kadhi na'al wa laysa lahu arrijil. Hapa wamefananishwa watu wawili. Kuna mtu ana elimu lakini haifanyii kazi elimu yake. Kasoma mashallah, elimu yake sio hai, haina msaada kwenye jamii. Yaani unampata mtu ana elimu alafu mtaani kwake tu, nyumba ya pili tu, hainufaiki na elimu yake.
Na elimu yake, naam.
Wako watu hivyo, lakini ni mtu mkubwa, kama ni elimu ya kishekhe, shekhe, mimi shekhe mkubwa. So unajaribu kumuuliza, okay, elimu yako ya ushekhe ulisoma ina athari gani kwa umma, jamii ambayo uko nayo jirani hapo? Unakuta kwamba mtu haina athari yote. Lakini unampata mtu, mimi ni daktari, mimi ni hivi, mimi ni mwanasheria. Okay, sawa, elimu yako hiyo ina athari gani? Kwa hiyo anatakiwa mtu anaosoma elimu yake itoe athari, sawa eh? Ndio maana tukasema kwamba idha kunta dha ilmin walam takun amila fa anta kadhi na'al wa laysa lahu rijl. Ukiwa na elimu na ukawa hauitendei kazi, unafananishwa ni sawa na mtu ana kiatu lakini hana mguu.
Hana mguu.
Unaona, yule wa kwanza ambaye anatenda matendo hana elimu ni sawa na mguu ila hana kiatu.
Kiatu.
Huyu wa pili ambaye yeye ana elimu ila hana matendo, haifanyi kazi, ni sawa na kiatu, mguu wa kuvalia hana.
Hana.
Sasa haya mambo nadhani bila shaka utakuwa umeyafahamu.
Naam.
So katika umuhimu wa elimu kwenye kutenda mambo, nataka mtu afahamu, yeyote ambaye anayefanya jambo kwa elimu, basi lazima anaelekea katika asilimia nyingi za al-isaba. Kuna isab na istibah. Isaba ni kupatia, istibah kubahatisha. So unaweza ukafanya kitu kikawa, alafu ukajisifu sana, naona mimi nilivyo, kumbe umebahatisha.
Umebahatisha. Naam.
Lakini hicho hicho ukapewa tena, hebu fanya tena,
Wakosea.
ukajikuta kwamba inashindikana. Nini maana yake? Ni kwamba mwanzo ulibahatisha. Lakini ukifanya kitu bil isaba, kwa kupatia, unaweza kuambiwa fanya tena, ukafanya tena, fanya tena, ukafanya.
Na ukafanya tena. Ndio.
Maana yake we umepatia na umejua namna gani ya kuomba dua. Kwa ni kweli kabisa kwamba umuhimu ni mkubwa sana wa uombaji wa dua, na ndio maana kuna kitu nataka pia mtu afahamu katika uombaji. Kuna kuomba dua na kuna kusoma dua. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unaona eh? Kuna kusoma dua alafu kuna kuomba dua.
Dua.
Mtu anaweza akajiuliza, mbona kama anachanganya vitu? Kusoma si ndo kusoma, kuomba si ndo kuomba? La, kusoma dua tunamaanisha nini? Kusoma dua tunamaanisha hivi: ni mtu yoyote anaweza kusoma dua, yule ambaye alipita madrasa. Si unajua mfano kusoma Kiarabu, Sawa eh? Unaweza kusoma sura za Qur'ani, unaweza kusoma tu wewe unasoma, lakini kuomba dua maana yake hapa ni zaidul faid, ni faida ya ziada kwamba huyu mtu anakuwa anajua siri za ule uombaji.
Kuomba dua.
Naona?
Naam.
So ukifanya calculation, ukifanya mahesabu, utaona inakupa ripoti kwamba wanaomba dua kwa sasa ni wachache sana, ila wanaosoma dua ni wengi sana.
Kuliko kusoma. Ni wengi. Na hapo Sheikh, naona unanichanganya, manake ninafahamu ukisoma dua manake ishakuwa ndo ushasoma rabbana atina fi dunia hasana, kama ilivyo ndo ishavyokuwa.
Naona? Naam.
Labda kwa nafasi yako ungetufahamisha mtu anayesoma dua au mtu anayeomba dua anatakiwa aweje, anatakiwa kuwa na vigezo gani ndio tujue kwamba khairati hapa kasoma dua, lakini hapa kaomba dua.
Mhm. Mm. Asante sana. Awali yote kwanza nikupongeze sababu umekuwa ni mtu makini sana, unauliza maswali ambayo kidogo yana uzito na yanapelekea mtu kuweza kufahamu nini ambacho kiko mbele yetu. Ni kweli umetaka kujua nini vigezo na masharti ambavyo wanasemaga vigezo na masharti kuzingatiwa.
Naam. Naam.
Wanataka ujue vigezo vipi na masharti yanazingatiwa mtu akawa mwombaji na asiwe msomaji.
Msomaji. Naam.
Yeah. Majibu ya hili msingi wake ni swali ulioanza kuniuliza mwanzo. Mwanzo uliniuliza umuhimu wa elimu.
Naam.
Anayefanya dua katika elimu huyu ana uwezekano mkubwa kuelekea katika uombaji, kwa sababu atakuwa anajua siri. Mtume amesema maneno hivi, akasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijab au bil jawab bil ijab, kwamba muombeni Mungu, tafsiri ya maneno, muombeni Mungu wa antum muqinuna bil ijab, muombeni Mungu hali ya kuwa mna yakini na majibu.
Naam.
Sasa kitaalamu hapa watafiti na wataalamu wakaeleza neno hii muqinuna, hii yakini, chini ya yakini imebeba taaluma.
Naam.
Kwa hiyo ukimwomba Mungu kwa taaluma vile alivyoelekeza, vile inavyopaswa, yakini ya kujibiwa ipo. Mungu ameahidi kumjibu mtu anapokuwa amepatia. Anapenda Mungu anaofanya vitu akupatia. So ukimwomba Mwenyezi Mungu akupatia, maana yake wewe unakuwa umeingia kwenye daraja ya uombaji. Na ukisoma kwa kusoma bila ilmu unakuwa kwenye daraja ya usomaji. Lakini katika zaidul faida, faida ya ziada tu kwenye hili jambo ni kwamba dua ili mtu aombe, kuna mambo ya kuzingatia yafuatayo. Moja, kuna tunasema ma yataallaq, yale ambayo yanafungamana na kabla ya dua. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yatangulie, ma yataqaddam wa ma yataakhar. Kuna mambo katika dua yanatakiwa yatangulie na mengine yanatakiwa yacheleweshwe ili tupate majawabu mazuri.
Nyanzi. Naam.
Na hizi dua katika hili swali lako hili, mtu afahamu dua katika majibu yanakwenda kwenye sehemu mbili.
Ndiyo.
Kuna uombaji wa dua kupitia uchamungu na kuna uombaji wa dua kupitia ilmu.
Naam.
Sasa hapa nataka tuende vizuri hapo. Mtu anaweza asiwe na ilmu ya kuomba dua, lakini akawa ni mcha Mungu sana. Yaani Mungu amempata kila alipomwambia awepo.
Naam.
Yaani ibadati zile, ni mtu anashiriki ibada sana, hali ambayo imemfanya awe karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu. Naam.
So kuna wakati Mwenyezi Mungu hufika sehemu mja wake akawa anamuonea haya, vile ambavyo Mungu yeye akimwagiza anafanya, akimtuma hichi anatekeleza. Mungu anaonaje? Anaona mimi na mimi inakuwaje aniombe kitu na mimi nisimpe, wakati mimi vya kwangu ananifanyia.
Naam.
Automatically anakuwa yuko tayari kumpokelea. Huyu anaweza anaingia kwenye daraja la uombaji moja kwa moja hata akiwa ana elimu ya kutosha, kwa sababu tayari ile daraja ya uchamungu imemkaribisha pale.
Ye manake na anayemuomba, kama unamuomba rafiki yako wako karibu zaidi, manake mpaka vile unavyomuomba kama Mwenyezi Mungu anavyosema mwenyewe anaona haya hata kukukatalia.
Yeah, exatamente. É verdade, é verdade.
Na
Ndivyo ambavyo tunazungumza. Utaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinatoa mwelekeo wa kwamba unapokuwa mtu na rafiki yako, like rais, president wa nchi ni rafiki yako sana, best friend sana, Yaani anakupigia simu, anakutuma. Ni rahisi kwamba na wewe la kwako ukimwambia president, bwana mimi na jambo fulani, bwana mwanangu ana shida, hana kazi, hebu niangalie haraka.
Atafanya. Mm.
President anaweza akatoa nafasi, akaandika tukimemo, peleka pale wizara fulani, hey, mpe kazi huyo.
Mm.
Kwa nini? Umejibiwa na president kwa sababu ni na rifqa na urafiki ambao mpo naye mkubwa sana.
Mm. Ukaribu. Naam.
Kwa kuna watu wanaomba dua kutokana na kiwango cha uchamungu wao, baina yao na Mungu kuna urafiki mkubwa sana.
Mcha Mungu. Naam.
Huyu ameingia kwenye daraja ya uombaji moja kwa moja. Lakini kuna mtu anaomba dua, anaingia kwenye daraja ya uombaji wa dua na akajibiwa kutokana na option ya ilmu.
Mm.
Na hili tumeliona hata wakati ambapo mkasa ule wa Nabii Suleimani alipowakusanya majeshi katika binadamu na majini, na lengo lake ilikuwa ni kutaka kuona nani atamtuma aende Saba kuchukua kile kiti cha mfalme Balqis, malkia yule, Malkia Balqis.
Mm. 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 Mm.
Alipokuwa anataka nani ambaye ana utendaji wa haraka sana, ambaye nikimtuma faster aende faster, wakati huo Balqis yuko jani anakuja, ili kile kiti chake alichokiacha pale nyumbani kwake mwenyewe anakiona, aje aone advertise kile kiti anakikuta kiko mbele ya nani?
Mm.
Ya Nabii Suleiman. Nani atakuwa na uwezo wa kwenda faster haraka, ili iwe ni sehemu ya kumuonesha kwamba mimi ni nani huyo Balqis. So Qur'ani hiyo inasema alifanya ihshar, yani aliwakusanya majeshi wote, binadamu na majini. Hapa kuna elimu nyingine hapa, baadaye huko mbele tutakuja kuzungumza siku moja.
Mm. Mm.
Elimu ya hapa ni nini? Elimu ya hapa inaonyesha kwamba kumbe jini hana uwezo wa kujificha katika macho ya mwanazuoni mwenye elimu.
Naam.
Yaani jini anaweza asionekane kwa watu wengine wa macho ya kawaida ambao msimuone, ila mwenye elimu mnaweza kuanza kumface jini moja kwa moja, ukakaa naye ukasema naye.
Mm.
Hili ni jambo lingine la kielimu hili, na kuna sehemu hapa kwa watu ambao ni wasiokuwa na elimu hawezi kuonwa, ila wenye elimu zao wana siri.
Mm. Naam.
Ziko aya nyingi tu Mungu anasema fakashafna anka ghita fabasaruka alyawma hadid. Mungu anasema tunatoa leo pazia la macho yako, leo utaona sana. Unaona hii aya inawafesi watu ambao wanaokuwa kwenye sakarat mauti.
Mm. Mm.
Mungu anasema tunatoa pazia. Ndio maana kila anataka kufa anaona vitu ambavyo kawaida alikuwa hawezi kuona.
Mm.
Atamuona ibilisi, ibilisi maluni huyu, atamuona live, atamuona malaika mtoa roho, ataona matukio mengine ambayo kawaida kabla akiwa mzima macho yake yalikuwa ni muhaddad, yalikuwa yamezuiwa, hawezi kuona.
Mhm. Mm. Naam. Mm.
Lakini siku hiyo pazia linafanya nini? Linavuka, unaona sana. Mungu amezungumza. Sasa hii aya ina hawasi yake, ina njia zake za kuitumia. Ukiitumia hii aya, pazia Mungu anaiondosha, unaweza kuona viumbe ambao hata kwa macho ya kawaida huwezi kuviona.
Mm.
Unaelewa vizuri hapo?
Mm.
Kwa hiyo kuna uchambuzi wake, siku nyingine tutakaa hapo.
Shafahamu.
Naona?
Tuzungumze. Sawa sawa.
Lakini tukikaa katika kietu hapa ni kwamba huyu mwenye elimu tumeona Suleiman aliwaita hawa majeshi wote, binadamu na majini, walikaa kwenye jilsa moja na wakawa wanaonana.
Mm.
Akawaambia, nani ataniletea kiti? So Afrit min aljin alisema ana atika bi qabla an taquma min maqamika, tena wa inna alayhi laqawiyyun amin. Alisema mimi nitakuletea hicho kiti kutoka Saba mpaka hapa, kabla haujasimama. Kusimama na kuwa sawasawa, kiti kimefika. Ni distance ndogo sana, naona, na ni masafa marefu zaidi.
Mm. Mhm.
Lakini baada yake tumeona akajisifu mbele yake, akaongeza sifa baada ya haya maneno, akasema wa inna alayhi, mimi katika hilo la qawiyu, nina nguvu, tena ni mwaminifu mkubwa sana.
Mm.
Huyu ni mwana wa chuoni wa kimajini, alionyesha taaluma yake kubwa, anaweza kumuonesha advertise Nabiyullah Suleiman bin Daud. Aliposema hivyo, waqala man indahu ilmu min alkitab, akasema yule ambaye Mungu amempa elimu ya kitabu. Naona pointi hapo.
Mhm.
Akasema ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarf. Mwanachuoni wa kibinadamu akamjibu mwanachuoni wa kimajini akimwambia Suleiman Nabiyullah, akamwambia mimi naona huyu anachelewa, muda ni mwingi sana, yaani mpaka usimame uwe sawasawa, muda bado ni mrefu sana.
Mkubwa. Mm.
Mimi nitakuletea hicho kiti, kitendo cha kupepesa jicho tu pap, yaani unakapua jicho pap, kiti kiko mbele yako. Huyu ni mwanadamu.
Ameonesha pawa zaidi mara 100 na pawa aliyokuwa nayo nani huyu Afriti, kwa maana mwanachuoni wa kimajini. Nitakuletea hichi kiti kabla haujapepesa jicho. Na kweli alipofanya vile, kiti kikaja pale. Qur'ani, unaona hapa point ya Mwenyezi Mungu. Hakusema waqala man indahu taqwa, akasema yule mcha Mungu sana. Mungu ame ausafa alilm, akasema waqala man indahu ilmu, akasema yule mwenye elimu, tena ilmu minal kitabi, elimu ya kitabu.
Elimu.
Kumbe hapa Mungu alikuwa anatuonyesha somo lingine. Kuna kujibiwa mtu akafanya dua akajibiwa kwa sababu ya ucha Mungu, lakini kuna kujibiwa kwa sababu ya ilmu. Ila man utiya alilm wa kana attaqi bas faqad utiya khairan kathira, faqad utiya khairun kathira. Mtu yoyote ambaye atakayepewa sasa ucha Mungu akawa mcha Mungu kisha akawa na ilmu, huyu mtu ni mtu wa kumwokopa sana, amepewa kheri nyingi sana. Kwa lakini hivi vitu vinajitegemea. Elimu ni kitu kingine, ucha Mungu pia ni kitu kingine.
Na mcha Mungu mwingine.
Mcha Mungu anaweza akafanya akaingia kwenye daraja la uombaji kutokana na ucha Mungu wake, lakini pia na elimu inaweza ikamfanya mtu akaingia.
Naam.
Kama tulivyoona mfano wa rais, rais kampa kazi huyu kwa sababu ya ni marafiki, lakini pia kupitia elimu yangu mimi nimesoma, rais atanitafuta mimi, inawezekana rais akanihitaji, yani kwa sababu mimi nina elimu fulani ambayo katika kazi zake elimu yangu ile mimi inatakiwa.
Itamsaidia. Naam.
Kwa mimi nitakuwa na 100% ya kupata ajira kwa sababu nina elimu ambayo programu ya serikali inatakiwa lazima niwepo pale. Unaona? Kwa hivyo hii utaona kabisa kwamba mambo yamekaa hivyo.
Ndio.
Majibu yangu ya msingi yanaonyesha kwamba ni kweli kuna elimu kubwa sana, umuhimu wa elimu ni mkubwa sana. Tukienda katika umalizaji wa kipindi pia na kuweka sawasawa majambo, taarifu hii. Leo hichi kipindi chetu nakichukulia kama ni taarifu, ni introduction, na nimsihi tu mfuatiliaji na mtazamaji aendelee kuwa makini kufuatilia vipindi hivi, ndani yake kuna faida nyingi sana.
Naam. Sana.
Mfano, tumeona hii Qur'an katika uombaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri zake za uombaji kwenye vitu hivi viwili,
Vile.
herufi. Qur'ani imejengewa na herufi. Mfano hurufu al-hijai, herufi za alfabeti za Kiarabu zile alif, b, t, f mpaka ye. Hizi ndio herufi ambazo zimejenga muundo mzima wa Qur'an. Na hapa kwenye hizi herufi Mungu ndo amehifadhi siri yake.
Naam.
Wal adad, na namba. Kwenye namba pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri kwenye namba. Hizi namba unazoona hizi zimewekewa siri humo.
Naam.
Na katika mambo ambayo unaweza ukashangaa ni kwamba watu wengi tumefikia hatua tumekuwa kwamba yani kitu ambacho mtu hakijui kwake moja kwa moja kinaingizwa kwenye hukumu. Mashehe wa sasa hivi tumefikia hatua hiyo kwamba akisikia kitu ambacho yeye hakijui, kwa kuwa yeye hajui, basi ni haramu, ni shirki. Unaelewa?
Kwa sababu hana elimu nacho.
Yeye hana elimu nacho. Yaani imefikia hatua kwamba hatuendi kuharamisha au kushirikisha kitu kutokana na mujibu wa taaluma na uhalisia wake, bali ni kitu kimekuja kipya ambacho mimi sikijui.
Naam.
Kwa kuwa mimi sikijui, mimi jukumu langu haraka shirki, haram.
Naam.
Tumefikia hatua kwamba shirki na haram sasa hivi ni kile ambacho mimi sikipendi. Inawezekana pia hata nakijua lakini sikipendi, sitaki mimi. Kwa hivyo kama sipendi, haifai, haram.
Naam.
Dini na mashehe tumefikia hapo.
Hapo.
Lakini wakati kumbe elimu, wanasema idha suilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasarri'an biljawab. Ukiulizwa kitu usichokijua, tunaambiwa usiwe haraka haraka na ukawa ni mwenye pupa haraka kujibu.
Sawa sawa. Sheikh Sabas, naona ndo tunakoelekea kunakuwa, maanake anasema ndo kutamu zaidi, maanake tunapata ilmu, tunapata kufahamu, lakini unajua tena na muda nao unatuacha mkono.
Naam. Naam.
Lakini mimi ni muahidi tu kwamba mtazamaji wa Alfatah TV Online, Hapa sayansi ya Qur'an ndo imeanza.
Naam.
Manake yeye anachotakiwa kufanya ni kukifuatilia kipindi ili aweze kujifunza. Mimi binafsi nimejifunza mengi mengi sana. Kipindi ni cha kwanza, lakini nimejifunza masuala mengi.
Naam. Naam.
Nimejifunza kuhusiana na elimu mpaka nimepata kujua kama ukiwa na elimu, like ukiwa unafanya kitu kama huna elimu manake ni sawa sawa unatembea peku.
Naam.
Leo mtazamaji wa Alfatah TV Online tumezungumzia kuhusiana na umuhimu wa elimu katika uombaji dua, lakini pia tumezungumzia kuhusiana na usomaji wa dua na uombaji wa dua, na hayo ndio mambo yanayotupelekea pia kujua tofauti yake, lakini pia kujua nini tunatakiwa tufanye ili kusoma dua.
Uombaji.
Sheikh Sabas, mimi ni kuombe sana tukutane katika kipindi kijacho.
Asante.
Najua muda utakuwa huna, lakini tutapambana inshallah ili watazamaji wetu wapate kujifunza mengi kutoka kwako, ili elimu yako iwe inatumika, usiwe hujavaa viatu bila.
Naam. Naam. Nisiwe na kiatu bila ya mguu, natakiwa niwe na kiatu na mguu pia.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kama utakuwa na shida ya kuonana na Sheikh Sabas Al-Kubra, unaweza kumpata katika maeneo ya sasa hivi yuko Zanzibar, yuko katika maeneo ya Michenzani Tobo la Pili, lakini pia unaweza kutumia nambari za simu 0654 86 13 86, lakini nambari nyingine ni 0745 55 37 75. Hizo ni namba ambazo ukimpigia utampata moja kwa moja, ama ukifika hapo Michenzani Tobo la Pili unaweza kuonana naye na kuzungumza naye mawili matatu ili umpe nafasi na yeye ya kutumia elimu yake. Sheikh Sabas, hadi kipindi kingine.
Asante sana, shukran sana.
Mtazamaji, nikusihi uendelee kuangalia Alfatah TV Online ili usipitwe na mengi mazuri kutoka hapa. Mimi ni Khairat Haji, hadi wakati mwingine. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.